Nizungumzie imani kubwa na imani ndogo. Mtu anaweza kawa na imani kubwa na mtu anaweza kawa na imani ndogo. Mwenye imani kubwa ni yule ambaye ana maarifa mengi kuhusiana na Mungu na akaamini Mungu anaweza kufanya. Amejifunza kwa habari za Mungu na akaamini Mungu anaweza kufanya. Lakini mwenye imani ndogo ni yule mwenye taarifa ndogo kuhusiana na Mungu, lakini na moyo wake unakuwa na mashaka. Mwenye imani kubwa akikutana na majaribu anaweza kashinda kwa sababu imani yake ni imara. Lakini mwenye imani kidogo akikutana na majaribu atashindwa kwa sababu imani yake ni dhaifu. Na kipimo cha imani moja kwa moja, huyu mtu ana imani au hana imani, tunampima pale kwenye majaribu, tunampima pale kwenye changamoto, tunampima kwenye kumwamini kwake Mungu. Anaamini nini kwa habari ya Mungu? Anaamini nini Mungu ambacho anaweza kufanya? Na humu mpaka anaamua kuuliza watu, anawaambia mnawaza nini juu ya Bwana? Yeye hataruhusu mabaya mara pili, hataruhusu mateso mara pili, kwa sababu sio kawaida ya kwake mtembeo wa kwake Mungu. Kwake vipofu wanaona, mauti zinakimbia. Haleluya. Sijajua wewe unawaza nini kuhusiana na Bwana. Twende kwenye Mathayo 8 mstari wa 10. Mathayo anatuambia nini leo?
Yesu aliposikia hayo,
Yesu aliposikia hayo akastaajabu,
alistaajabu, akawaambia wale waliomfuata,
akawaambia wale waliomfuata, amini nawaambieni,
amini nawaambieni, sijaona imani kubwa namna hii
sijawahi kuona imani kubwa namna hii
kwa yeyote katika Israeli.
Kwa yoyote katika Israeli. Hapa Yesu alikutana na mtu mwenye imani kubwa. Lakini kuna wengine alikutana nao akamwambia, mbona mna imani haba? Kwa kuna kitu kingine unaweza kuombewa maombi ya watu wote, lakini ndani yako hauna imani kama lile jambo linaweza kutokea, Mungu hawezi kufanya. Huenda kabisa nguvu ya Mungu ipo ili kukusaidia, ili kukuvusha. Lakini the moment tu moyo wako hauko unaamini kama Mungu anaweza kufanya jambo hilo, ni Mungu hawezi kufanya. Ni umemlimit Mungu. Anasema mawazo yangu si kama mawazo yenu. Utendaji wa Mungu upo mbali sana na utendaji wetu. Amen. Sasa imani nimekwambia chanzo chake ni kusikia neno la Mungu. Kama hivi unavyosikia hapa, imani inaanza kutengenezeka. Lakini imani inaharibiwa pia kwa kusikia. Kwa nature ya watu wanaokuzunguka wanaweza wakatengeneza aina ya imani yako. Unasikia nini kutoka kwa watu? Ukikaa na watu wengi sana ni imani hawana. Kwa ukikuta watu wengi sana wanateseka, hawateseki kwa sababu tu shetani eti anawapiga. Hata huyo Mungu wameosema wanamfuata hawamwamini. Bado wana mashaka naye. Kuna aina kubwa mbili za imani ambazo nazipenda kwenye Biblia. Kuna imani ya Ibrahim, afu kuna imani ya Tomaso. Biblia imezungumzia imani ya Ibrahim. Ukienda kwenye Mwanzo 12:1 utamwona Mungu anamwambia Ibrahim, toka kwenye nyumba ya baba yako uende mahali nitakapokuonesha. Kwa Ibrahim ana mke. Mungu anamwambia atoke. Anamwambia toka, nitakuonesha mahali ambako utakwenda. Eti ona huyu mtu ana mke wake, anabeba mke wake, anatoka, anaanza safari, hajui wapi anaelekea, ana imani na huyo Mungu. Na baadaye Mungu anamuonesha mahali. Lakini unaona hatua ya kwanza ya Mungu, anataka mtu aamini kwa moyo wa kwake. Anatoka kwake, anaamini Mungu tu atanionesha mahali pa kwenda. Lakini mtu huyu huyu tena anaamini Mungu anamwambia mtoe mtoto wako huyo wa pekee, anaamini kwenda kumtoa. Mungu anamwambia nimeamini sasa wewe unanipenda, nimeamini sasa wewe unaamini. Lakini baada anapitia kwenye changamoto ya uzazi, anataka Mungu ampe mtoto, ila still bado alikuwa anaamini. Lakini Ibrahim alikuwa anaamini Mungu atampa. Lakini imani ya Tomaso inakuwa ina shida mahali. Yeye ni mpaka aone. Kwa wengi wana imani ya Tomaso. Anasema kama sitoweka mkono wangu kwenye viganja vyake, nikagusa ubavuni pake, sitaamini. Kwa yeye Tomaso imani yake ni mpaka aone kitu kinachotendeka, ambacho ndio watu wengi wanacho, anataka mpaka aone. Lakini Biblia inaniambia kwenye Waebrania 11 inaniambia kwa habari ya imani. Kwa imani sio mpaka kuona. Alafu ukishaelewa kuhusiana na imani vizuri, hakuna kitu kitakachokutingiza.
Baadhi ya vitu na utaviona vinaenda sawa. Utatamka baadhi ya vitu utaona vinakaa sawa, kwa sababu una imani. Haleluya. Kwa watu wengi sana unakuta una imani za Tomaso, anataka aone. Na huku kwenye vitu vya kiroho unapokea kwanza rohoni, then kinadhihirika kile kitu mwilini. Ukija ukaelewa umuhimu wa wewe kuwa na imani na kile kitu ambacho unakiamini au kuwa na imani na Mungu, utajikuta unaishi maisha ya kuwa na ujasiri. Watu wengi wana wasiwasi kwa sababu hakuna imani. Watu wengi wamepoteza tumaini kwa sababu hawana imani. Biashara ikiharibika kwa sababu hana imani na Mungu, tayari na yeye mwisho wake umefika.
Ilikuwa wanafamilia wa Jesus Embassy, tafadhali subscribe kwenye alama hiyo nyekundu, gusa, alafu bonyeza pia alama hiyo ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata video hizi za mafundisho ya Mungu. Pia unaweza kutupata katika mitandao ya kijamii kama Facebook, TikTok na Instagram kwa jina hilo hilo la Apostle Florian GR. Karibu na ubarikiwe.